Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahil malikil jabbar alwahidil qahhar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-azizul ghaffar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-Mustafa al-Mukhtar sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-akhyar wa ba'd. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi sahihi aliyopokea Imam Muslim, hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu. Anazungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii maneno mazito, maneno ambayo Muislam unatakiwa uyatafakari sana, tena uyatafakari katika maisha yako yote, katika hali zote utakazokuwa, uyatafakari maneno haya. Na usiishie tu kuyatafakari, bali unatakiwa kuchukua hatua iliyokuwa sahihi. Sikiliza haya maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, awwalun nasi yuqda yawmal qiyamati alayhi, watu wa kwanza kabisa kuhukumiwa siku ya Kiyama. Anasema Mtume, rajulun istushhid, watu wa mwanzo kabisa kuhukumiwa siku ya Kiyama ni mtu ambaye, mtu wa kwanza ni mtu ambaye kafa katika vita, kafa kwenye uwanja wa vita, tena yeye yuko kwenye upande wa Waislamu, anapigana na makafiri, na kwa jicho la dhahir utaona kwamba huyu mtu kafa shahidi, na kwa hivyo anafurahia neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Utaona kwamba huyu mtu yuko peponi kwa sababu kafa akipigania dini ya Allah. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu mtu fautiya bihi fa'arrafahu ni'amahu fa'arafaha, ataletwa kwa ajili ya hesabu na kuhukumiwa mtu huyu ambaye amekufa kwenye kiwanja cha vita, naye yuko kwenye upande wa Waislamu, ni Muislamu na yeye. Watu wameona alipokufa kwenye uwanja wa vita kwamba huyo ni shahidi mbele ya Mungu, kishafanikiwa. Lakini Mtume anasema mtu huyu ataletwa kwa ajili ya hesabu na atatambulishwa zile neema alizopewa, naye atakiri kwamba kapewa neema hizo, nguvu, wepesi wa gharama za kumiliki kwenda vitani, neema zote hizo alipewa, na atasema kweli. Ataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ataulizwa fama amilta fiha, neema hizi ulizitumiaje? Qal, huyu mtu atajibu siku ya Kiyama hiyo, atajibu atasema, qataltu fika hatta stushhidtu, Mola wangu mimi neema ulizonipa, nguvu, afya nzuri, mali, kipando, basi nilitumia katika kupigana kwa ajili yako, kwa ajili ya kusimamisha dini ya Uislamu, kutetea dini ya Uislamu, mpaka nikafa nikiwa shahidi, nikafa kwenye uwanja wa vita. Qal, Allah atasema, atamwambia pale pale, kadhabta, muongo, umesema uongo. Sikiliza vizuri, mtu aliyekufa vitani mbele ya Allah siku ya Kiyama anasutwa, anaambiwa muongo. Suala la kwamba ulipigana kwa ajili yangu mimi ni muongo. Qatalta li an yuqala jariun, wewe ulipigana ili watu waseme kwamba fulani ni hodari bwana, fulani anaweza mapambano, na hilo limeshasemwa. Atamwambia Allah huyu mtu, si ilikuwa shida yako usifiwe? Basi duniani ulisifiwa, leo hapa huna lako. Thumma yu'maru bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi nnar. Mtume anasema kisha pataamrishwa waje malaika, Allah atawaamrisha malaika watamburura kwa kiusouso mpaka watamtupa kwenye moto, waliyadhu billah.
Allah atuepushie kuwa katika watu hawa. Huyu mtu wa kwanza, sikiliza hadithi hii sahihi, maneno mazito haya. Mtu kafa kwenye uwanja wa vita, lakini siku ya Kiyama anaingizwa motoni. Tena anabururwa akiwa dhalili. Kwa nini? Anasutwa kwamba wewe hukupigana kwa ajili yangu mimi. Anasutwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akaendelea akasema, wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu wa qara'a al-Qur'an fautiya bihi fa'arrafahu ni'amahu fa'arafaha. Kuna mtu mwingine ambaye duniani alijifunza na naam, akapata elimu, akaifundisha hiyo elimu na akasoma Qur'ani vizuri, huenda ameihifadhi kabisa Qur'ani. Ataletwa siku ya Kiyama aelezwe neema alizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaona hizi neema, tulikupa Qur'ani ukawa unaweza kuisoma vizuri kwa sauti nzuri, ulihifadhi. Tulikupa ilmu. Ataulizwa, fama amilta fiha, umefanya nini kwenye hizi neema tulizokupa? Umetumia vipi neema ya Qur'an tuliyokupa, neema ya ilmu tuliyokupa? Qal, mtu atajibu kumjibu Mola wake atasema, ta'allamtu al-ilma wa 'allamtuhu wa qara'tu fika al-Qur'an. Ya Rabbi, e Mola wangu, mimi nilijifunza na nikapata ilmu nikaifundisha na nikasoma Qur'ani kwa ajili yako. Haya yote niliyafanya Allah kwa ajili yako, nipate radhi zako. Allah hapo hapo atamjibu kadhabta, atamwambia umesema uongo, wewe ni muongo. Ta'allamta al-ilma liyuqala alimun, wewe ulijifunza ili watu waseme kwamba fulani ni alim, fulani ni mwanachuoni mzuri, ni msomi mzuri, ni shekhe mahiri kabisa. Hilo ndo lilikuwa lengo lako wewe duniani. Wa qara'ta al-Qur'an liyuqala qari'un, na ulisoma Qur'ani ili watu waseme kwamba ni msomaji mzuri wa Qur'an. Haya yamesemwa huko duniani, yameshasemwa haya. Na haya anayoyasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuambia waja wake si kwamba anawaonea, hivi ndivyo ilivyo uhalisia. Aliyepigana alipigana kweli kwa ajili ya kutafuta sifa. Aliyesoma Qur'an alisoma kweli kwa ajili ya kutafuta sifa. Alitoa ilmu yake akaifundisha, lakini kwa ajili ya kutafuta sifa, asifiwe na watu, ingawa katika macho yetu sisi viumbe hatujui yaliyo katika moyo wake. Sisi tunaona huyu ni mtu mwema, tunahesabu mwanachuoni kafariki, tunahesabu mtu aliyepigania dini ya Allah kafa akiwa kwenye vita, lakini siku ya Kiyama atakuja kusutwa tena. Mtume anasema na huyu pia thumma umira bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi nnar, naye vile vile atabururwa kiusouso mpaka atatupiliwa mbalini motoni. Mtu wa tatu, Mtume anasema wa rajulun wasaa Allahu alayhi, na mtu wa tatu ni mtu ambaye Allah kamkunjulia, wa a'tahu min asnafi almali kullihi, na Allah kampa aina zote za mali, mashamba, pesa, majumba, ana kila aina ya mali. Naye huyo ataletwa atambulishwe zile neema alizopewa, fautiya bihi fa'arafahu ni'amahu fa'arafaha, atakiri tulikupa mali, tulikupa hiki na hiki, atakiri, atasema kweli. Ehe, fama amilta fiha, ataulizwa he, ulifanyia nini hizi? Atajibu huyo mtu atasema, Mola wangu, ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaqa fiha illa anfaqtu fiha lak. Atamwambia Allah, ya Rabbi, Mola wangu, mimi sijaacha njia yoyote katika njia za kheri ambazo wewe Allah unapenda mtu atoe mali kwenye njia hizo isipokuwa mimi nilitoa. Nilijenga madrasa, nilijenga misikiti, Nilisaidia wajane, nilisaidia mayatima, nilitoa misaada mbalimbali. Allah atamsuta na huyo atamwambia kadhabta, umesema uongo. Anfaqta liyuqal jawad, ulitoa ili watu waseme mkarimu yule, anatoa anatoa. Waqad qil, na hilo limeshasemwa. Naye huyu pia Allah subhanahu wa ta'ala ataamrisha malaika, fasuhiba ala wajhihi thumma ulqiya fi nnar, naye atatupwa motoni, atabururwa katika hali ya udhalilifu, atapelekwa motoni. Wallahi, miongoni mwa hadithi nzito ni hadithi hii. Utaona unaowaona katika watu duniani wakifanya mazuri, utamuona mwanachuoni akisomesha, utamuona msomaji Qur'ani akisoma Qur'ani, utaona mwenye kujitahidi katika kuipigania dini ya Allah kwa kila namna anapigana, lakini baadhi yao, maana si wote wapo wanaofanya kwa kweli, lakini baadhi yao utakuja kuwaona siku ya Kiyama, yule alikuwa anatusomesha sisi, yule alikuwa ndo msomaji wa Qur'ani bora kwetu. Mtu anasutwa, anabururwa katika hali ya kudhalilika, anapelekwa motoni. Lengo la kuisoma hadithi hii ni kuwakumbusha ndugu zangu pamoja na nafsi yangu kusafisha mioyo yetu. Hakuna atakayefanikiwa siku ya Kiyama isipokuwa yule aliyeusafisha moyo wake, akafanya amali kwa ajili ya Allah peke yake, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, akawa na takwa na ikhlas na yaqini kwa Mola wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Siku ya Kiyama ni siku ambayo mtu mali na watoto havitamfaa kitu mtu. Yani mtu hatonufaishwa na watoto wake wala hatonufaishwa na mali yake aliyomiliki duniani, isipokuwa atakayefaulu na kufanikiwa siku hiyo ni yule ambaye amemwendea Allah, amesimamishwa mbele ya Allah akiwa ni na moyo uliosalimika, moyo safi. Ni upi moyo uliosalimika? Ni moyo wenye takwa, ikhlas, ni moyo wenye kuridhika na wenye kukinai na kile ambacho Allah ameupa, ni moyo wenye mahaba na Allah na mtume wake, kwa sababu katika moyo ndo kuna kusanyika yale mambo ya msingi ambayo yanamfanya mtu afanikiwe mbele ya Mola wake. Kwenye moyo ndo kuna arraja, kumtaraji Allah. Kwenye moyo ndo kuna hofu, kumhofia Allah. Kwenye moyo ndo kuna tauba, toba. Kwenye moyo ndo kuna ikhlas. Kwenye moyo ndo kuna kuridhika. Kwenye moyo ndo kuna ihsan. Yani mambo yote hayo yanapatikana kwenye moyo. Mahaba ya kumpenda Allah yapo kwenye moyo. Tawakkul, kumtegemea Allah, kupo kwenye moyo. Kwa hiyo usiposafisha moyo wako, fanya unachofanya, lakini utaenda mbele ya Allah ukiwa ni katika watu waliokula hasara. Umeswali, umefunga, umehiji, umetoa zaka, umesaidia watu, umefanya ulilofanya, lakini ikiwa umeyafanya hayo ukiwa na moyo mchafu, mbele ya Allah hutosalimika. Allah anasema watakaosalimika kwake ni wale watakaoenda kwake wakiwa na moyo safi. Yule atakayeenda mbele ya Allah akiwa na moyo safi kabisa, huyo ndo atasalimika, huyo ndo atafanikiwa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Allah haangalii miili yenu, sura zenu, haangalii hivyo, haangalii mionekano yenu. Yeye kakuumbeni mwenyewe, yeye ndo aliyekuumbeni, bali Allah anaangalia mioyo yenu na vitendo vyenu. Bali katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna fil jasadi mudghatan, hakika kwenye mwili kuna pande la nyama, idha salahat salaha aljasadu kulluhu, likitengenea hilo basi mwili wote umetengenea. Wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu, na likiharibika hilo basi mwili wote umeharibika. Mtume anasema ala wahiya alqalb, pande lenyewe la nyama ni moyo. Itengenezeni mioyo yenu, aslihu qulubakum, ndugu zangu, itengenezeni mioyo yenu, kwa sababu kutengeneza moyo ndo kufanikiwa mbele ya Allah.
Kutengeneza moyo, moyo utengenee uende sambamba na matendo mema. Ukifanya matendo ya kheri ambayo unayafanya ukiwa moyo wako umeutengeneza, una yaqini, una ikhlas, mpaka unaipata takwa ndani ya moyo, basi utaenda mbele ya Allah ukiwa umesalimika. Anasema Ibn Rajab katika kitabu chake Lataiful Maarif, anasema amesema mmoja katika salafu saleh wema waliopita, anaitwa Bakr Ibn Abdillahi Al-Muzani rahimahullah, amesema huyu bwana kwamba ma sabaqahum Abu Bakr bikathrati siyamin wa salah walakin bishaiin waqara fi sadrihi. Anasema Sayyidina Abu Bakar hakuwashinda masahaba wenzake, hakuwazidi kwa ubora masahaba wenzake kwa sababu ya kuswali sana na kufunga sana, si kwa sababu ya kufunga sunna sana wala kuswali sunna sana, bali ni kwa kitu kilichotulia katika moyo wake. Nini kimetulia katika moyo wa Abu Bakar? Ikhlas, yaqini, tawakkul ndiyo iliyotulia katika moyo wa Abu Bakar. Mahaba ya kumpenda Allah na mtume wake ndivyo vilivyotulia katika moyo wa Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu. Na kwa hivyo kila atakayeusafisha moyo wake amefanikiwa. Isafisheni mioyo yenu, moyo usafishe. Angalia sahaba Abu Dujana radhiallahu anhu, wakati yupo katika maradhi ya umauti, uso wake unang'aa, unaonyesha dalili nzuri. Akaulizwa, mali wajhika yatahallal, uso wako unang'aa, una amali gani ulikuwa ukiifanya wewe hapa duniani, mbona inaonekana kama ni bishara njema? Akasema, ma min amali shay'un awthaqu indi min ithnatain. Akasema kama kuna mambo ya kutegemea katika mambo ya ziada kwenye matendo yangu, basi ni mambo mawili hayo kuliko mengine yote. Anasema la kwanza, amma ihdahuma fakuntu la atakallamu fima la ya'nini, moja wapo ni kwamba mimi kawaida yangu nilikuwa sizungumzi mambo yasiyonihusu, sizungumzi kwenye mambo ambayo hayanihusu. Na la pili akasema, wa amma al-ukhra fakana qalbi lilmuslimina salima, ama jengine moyo wangu ulikuwa kwa Waislamu ni wenye amani, salima, moyo wake aliusafisha, ulikuwa hauna vifundo kwa Waislamu, hauna chuki na Waislamu wenzake, hauna hasad, na vile vile kausafisha ukawa na ikhlas na yaqini. Hapa utaona kwamba kuusafisha moyo ndiko kulikomfanya Abu Dujana uso wake kuwa unang'aa na unabashasha. Allah subhanahu wa ta'ala aliwanadia mateka wa Badr, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asra in ya'lamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Allah anamwambia, ewe Nabii Muhammad, waambie mateka ambao wamo mikononi mwenu mliowateka, waambie ikiwa Allah atagundua kuna kheri katika mioyo yenu nyie mateka, basi Allah atakusameheni na atakupeni kilicho bora kuliko fidia zinazotakiwa kwenu mutoe ili mkomboke, na Allah ni mwenye kusamehe sana. Sasa angalia katika aya hii. Katika aya hii kuna bishara mbili. Bishara ya kwanza ni kwamba hata uwe kafiri, uwe mnafiki kiasi gani, lakini ukisafisha moyo wako, basi Allah anakupokea. Mateka ambao ni wanafiki, washirikina, wapo katika mikono ya Waislamu, wanaambiwa Allah akigundua kheri katika mioyo yenu, yani mkitengeneza mioyo yenu hivi sasa, licha ya ukafiri na ushirikina mlionao, basi Allah atakupeni bora kuliko ambavyo vimechukuliwa kutoka kwenu. Kwa maana hii ni bishara kwamba ukitengeneza moyo, Allah atakupa ukunjufu wa riziki zako duniani, Allah atatengeneza mambo yako duniani. Bali ukiusafisha moyo, Allah atakusamehe, wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim, atakusamehe madhambi yako. Lakini safisha moyo kwanza, kuwa na mahusiano mazuri ya kimoyo baina yako na Mola wako, kwa maana usifanye amali yoyote isipokuwa ufanye kwa ikhlas, na kuwa na mahusiano mazuri ya kimoyo baina yako na viumbe wenzako, kwa maana usiwe na chuki, usiwe na hasad, usiwe na roho mbaya kwa Waislamu wenzako.
Hapo utafanikiwa. Tunamwomba Allah atufanikishe na atupe mioyo iliyo salama birahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.